Kusanyiko la Bwana tumekuwa tukijifunza kwa habari ya fumbo la mauti, na leo ni siku ya 8 tunahitimisha somo hili tukiwa na maombi ya siku 120. Mahali hapa nasikia Roho Mungu ananiambia kuna namna ambavyo Mungu anaweka nguvu kwenye nyayo ya miguu yetu. Mungu anakwenda kuchagua watu hapa. Vishindo vyao 2022, 23 vitatikisa maadui zao. Vitatikisa maadui zao. Mahali popote wanapokanyaga, iwe ni kwenye biashara, lile eneo lazima litetemeke. Kuzimu lazima itetemeke. Iwe ni darasani, iwe ni ofisini, lazima kuzimu iachie. Lazima iachie. Na wewe pale ulipo, mahali popote unapotazama, jiungamanishe sasa hivi kwa imani. Unatazama, vua viatu vyako, weka pembeni, baki na miguu kama hivi. Ni tendo la imani, halihitaji mjadala. Ribosaka, wewe vua pale, alafu nenda pamoja na sisi. Nakwambia hivi, kwenye ofisi kuna namna ambavyo wamepanga usio kwenye hiyo ofisi, lakini iko neema ya ajabu ambayo Mungu anakwenda kuiachilia hapo ulipo. Unakwenda kumiliki, ni tendo la imani. Huko kwenye ofisi umefika, vua viatu, vua viatu, na Mungu anakupa kumiliki. Rabasaka, rabosika, randabasaka, ndasabosika, ninabosika. Tunamwita Roho Bwana sasa, tunamwita Roho Bwana sasa, tunamwita Roho Bwana sasa. Eh Bwana, kama neno hili ulivyolileta, kama neno hili ulivyolileta, kama neno hili ulivyolileta Bwana Baba, watu hao, watu hao, watu hao, Biblia inasema ya kwamba mashetani wanapomuona mwana wa Mungu hutetemeka. Na mimi leo ninakwambia Mungu anaweka vishindo ndani ya miguu yako. Mungu anaweka umiliki ndani ya miguu yako. Likapasika walichopanda ndani ya miguu yako, ikiwa walichota unyayo, ni muda wa Bwana kurejesha. Malaika wanarejesha nyayo zako, wanarejesha umiliki wa kwako, wanarejesha, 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 wanarejesha. Ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Inatembea, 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 inatembea. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Rakapasaka, rakapasaka, randabasaka, rakapasaka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Weza kuzuia, weza kuzuia. Hiyo, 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 hiyo. Weza kuzuia, weza kuzuia. Hiyo, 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 hiyo. Rakapasaka, randabasaka, rikapasika. Hiyo, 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 hiyo. Rakapasaka, randabasaka. Hiyo, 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 hiyo. Rakapasaka, randabasaka. Hiyo, waya, waya. Rakapasaka. Wanarudisha, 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 wanarudisha chochote, chochote, wanarudisha umiliki huo, umiliki huo, umiliki huo, umiliki huo, umiliki huo, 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 unarejea, rejea, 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 ndio huo, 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 ah, ah, huo, huo, huo. Huo, huo, rakapasaka, randabasaka. Huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, kaa nyuma yake, huwezi kuzuia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Halisi leo inasikia, halisi leo inasikia, halisi ulipozaliwa inasikia. Hiyo, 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 ah, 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 hiyo, hiyo. Rakapasaka, randabasaka, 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 rikabasika, rikabasika. Leo tapika, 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 leo tapika. Alice, Alice, Lazi, Alice, leo tapika, Alice, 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 leo tapika, Alice, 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 leo tapika, Alice, Alice, Alice. Rakapasaka, randabasaka, rakapasaka, randabasaka. Miguu yote vumilia. Rabasaka, randabasaka. Hiyo miguu hiyo, rabasaka, randabasaka. Leo kuna watu vimefukiwa vitu. Kuna watu vimefukiwa vitu chini. Kuna watu vimefukiwa vitu chini. Leo malaika Bwana, kuna watu vimefukiwa vitu vyao.
Imefukiwa kwenye ardhi. Leo malaika wa Bwana unafanya tendo la kufukua. Leo tunafanya tendo la kufukua. Leo, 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 leo. Ardhi, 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 ardhi. Achia, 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 achia. Ardhi, ardhi. Unasikia, unasikia. Ardhi, ardhi. Rakaba, msaidieni huyo nyuma. Ardhi, ardhi, rekabasika. Ardhi, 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 ardhi ya kivukoni. Tapika, tapika. Achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi, achia, achia, achia. Ardhi, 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 ardhi. Rakabasaka, randabasaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika. Leo, leo, ardhi, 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 ardhi iliyoshika, iliyoshika. Leo, achia, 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 achia. Rabasaka, randabasika, rikabasika, randabasika, achia, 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 rabasaka, rindabasaka, rikabasika, rikabasika, miguu hiyo, miguu hiyo, mahali popote, miguu hiyo, miguu hiyo, walipochota nyayo zako, miguu hiyo, walipochukua umiliki wako, miguu hiyo, miguu hiyo, leo, leo, Bwana majeshi, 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 miguu hiyo, mahali popote, mahali popote wamekufunga eneo moja, wakatamka hatotoka. Naona watu wamefungiwa eneo moja, naona watu wamefungiwa eneo moja hapa, wamefungiwa eneo moja, wamekufunga kwenye hilo eneo, wamekufunga kwenye hilo eneo. Hiyo nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, unachukua hatua. Kuna hatua utaanza kupiga hapo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna hatua hizo, kuna hatua hizo, unatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hiyo ardhi, ardhi ulioweka kituo kwa huyu mtu, amefungiwa eneo moja, amefungiwa mkoa moja. Leo ninatamka baraka za mtu mahali zilipo, miguu yake ifunguke kwenye ardhi hiyo. Nenda mahali ambapo Mungu amekusudia baraka zako, mahali popote unapotoka, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, achia, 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 rakapasaka, randabasaka, rabasika, randabasika, rikapasika, randabasika. Kila magonjwa, kila magonjwa yaliyopandwa kwa njia ya ardhi, waliogema uchawi wa ardhi, waliogema uchawi wa ardhi. Hapo sasa, kama kuna uchawi uliofanyika kwa panda magonjwa kwako, leo ninatamka ardhi hiyo, kila magonjwa hayo yaliyopandwa hayo kwenye ardhi, naamrisha moto Bwana, moto Bwana, mapepo hayo, mapepo hayo yaliyoshikilia, mapepo hayo yaliyoshikilia, mapepo hayo yaliyoshikilia, mapepo hayo, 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 rakapasaka, randabasika, rikapasika. Ninatamka kwa jina la Yesu, chochote kilichotamkwa Geita, wametamka Geita, wametamka ardhi ya kwenu, mahali ulipozaliwa, wametamka ardhi, ardhi yako, ardhi yako, unapokanyaga uzae mapoza. Leo, leo ardhi ilichomeza, leo unatapika, leo unatapika. Uchawi wa misuguni, uchawi wa njia panda, uchawi njia panda, uchawi njia panda, uchawi njia panda. Leo, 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 tapika. Leo, leo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo inaachia, inaachia, inaachia ardhi hiyo, achia, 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 ardhi, ardhi, achia. Umemeza, umemeza, achia. Agano la ardhi, agano la ardhi, agano hilo, agano hilo lililofanyika, agano hilo, agano hilo.
Agano hilo, agano hilo, I command, I command, I command. Ninaamuru kwa jina Yesu, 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 ninaamuru chochote kwenye ardhi, chochote kwenye ardhi, chochote kwenye ardhi, chochote kwenye ardhi, chochote ardhi, achia, achia, piga radi hao, pasua hao, achia, achia, fire, achia. Leo ardhi ya kutobolewa, ardhi iliyotamka kutobolewa, kutokumiliki ndoa, waliotamka ardhi ilichotamkiwa, ardhi iliyotamkiwa leo, leo. Sikiliza hapo ulipo, sikiliza hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Sikiliza, tuko hapa tunakabili malango ya adui 2023, sisi tunakwenda kwa kishindo. Mungu ananiambia anakupa kishindo kwenye miguu yako. Unapokwenda kuomba unapokea kishindo. Kuanzia 2022 hii utaanza kupokea kishindo. Mahali popote unapokanyaga, mahali popote unapokwenda. Nakwambia hivi, hata kama watu walikuwa wanazungumza usemi, watabadilisha mada. Kwa nini? Umeingia mtu mwenye mamlaka. Umeingia mtu mwenye mamlaka. Hata kama kuna tenda ulikuwa unapatanisha, lazima uichukue. Kwa nini? Umeingia mwenye mamlaka. Adui za kwako ni lazima watetemeke mahali, lazima washindwe. Kwa nini? Mungu ameamuru wewe, anakupa uwezo ndani yako. Sikiliza nikwambie, nyayo za miguu unawekewa utisho ndani, ardhi zitatishika na wanaoikanyaga wanadamu watatishika. Kwa nini? Mungu amekupa uwezo sasa hivi. Bwana, Bwana majeshi, weka vishindo ndani, ili Bwana tunapokwenda kwenye baraka zetu, adui za kwetu Bwana wanaozuia kwenye ulimwengu wa roho waanze kutetemeka. Rikabasika randabasika. Pokea neema kwenye miguu yako hiyo, pokea neema hiyo kwenye miguu yako. Nenda kwenye ndoa yako ukiwa na kishindo, nenda kwenye ndoa yako sasa. Mungu anakupa kumiliki mahali popote, wewe utamiliki vishindo hivyo. Bwana, ninaomba sasa, ninaomba sasa malaika wako kama wale wakoma walivyoambizana, tukibaki hapa tutakufa na njaa, ni heri tuwaendee Washami. Na sisi Bwana, asubuhi ya leo weka vishindo ndani yetu, kwenye miguu yetu hiyo. Anza kupokea pale ulipo, anza kupokea pale ulipo. Sikiliza, sikiliza, ni tendo la imani, linahitaji mtu aliyemaanisha. Kuna watu saba utakuja na ushuhuda. Kuna watu saba utasimama na ushuhuda kila ambacho Mungu amefanya kwako kwenye hili neno. Mimi nakwambia hatuhitaji tujipiganie. Mbingu ikishaweka mamlaka ndani yako, wewe utatembea na utisho. Utapita mahali watu watatishika. Kwa nini? Una utisho. Umeelewa vizuri? Sasa hili ni tendo la imani. Watu saba, Mungu anaweka mamlaka ndani yako. Ardhi, yani kila unaponyanyua miguu yako kuna mamlaka, kuna namna ambavyo falme zinaanguka. Wakati wakoma wanakwenda, manake walikuwa wanaitetemesha ile falme, walikuwa wanautetemesha ule ufalme, majeshi yote walikuwa wanatetemeka maadui. Sikiliza nikwambie, Mungu anapoweka hivi, kila unapotoka hapo, unapotembea, maanake kuna namna falme inaanguka, kuna namna ambavyo inaanguka. Mimi nakwambia uko hapo nyumbani, Mungu anataka achilie kwenye miguu yako hapo kuanzia leo sasa hivi. Kuna watu wanakutafuta kwenye ofisi yako, kuna watu wanataka wakutoe pale ulipo, wanataka kutoe kazini, kuna watu wanataka kutoe kwenye biashara yako, wanakutafuta kwa namna hao, kwa namna hao. Leo Bwana anaweka kishindo ndani yako, anaweka kishindo mahali popote unapokwenda, hutojipigania, lakini kile kishindo ambacho Mungu ameweka, ule uwezo ulioweka kwenye miguu yako, utaanza kutikisa hao, utaanza kutikisa maadui. Angalia hao watasema angukiwa mtu, utaanza kutikisa, baki hapo, utaanza kutikisa kwa namna ya rohoni. Kwa nini? Mungu ameweka uwezo ndani yako. Na mimi leo naomba kwa watu hao saba, naomba kwa hao watu saba, hao watu saba ambao Bwana ananiambia Mungu anaweka ndani yao hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Angalia huyo mtu asema angukia, angalia, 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 angalia huyo, sema angukia huyo aliyekaa, angalia huyo. Ndipo sika leo anaweka neema hiyo, leo anaweka neema hiyo.
Rikabasika, randabasika. Leo anaiweka neema hiyo, anaiweka neema hiyo. Rikabasika. Bwana nitahesabu. Bwana nitahesabu Yosefu. Bwana nitahesabu. Moja kwa jina Kristo. Umenionyesha watu saba. Nitahesabu moja mpaka saba. Hao watu Mungu, malaika wa Bwana, nichagulie hao watu. Weka jambo ndani yao, weka vishindo ndani yao. Bwana, moja kwa jina Kristo. Rikapasika, weka maamuzi ndani, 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 wahudumu, weka maamuzi ndani, wahudumu, weka maamuzi ndani. Mungu anaweka hiyo mbili rabasaka, mbili rabasaka, rikabasika, randabasika, rikabasika, mbili, ndio hiyo, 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 rabasaka, rikabasika, hiyo, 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 rakabasaka, rindabasaka, mbili hiyo, rabasaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, ribosaka, rindabasika, rabosaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, hiyo, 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 rakabasaka, rikabasika, tatu, tatu, malaika nitafutie hawa watu, nitafutie hawa watu, nitafutie hawa watu, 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 ha, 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 rakapasaka, rindabasaka, hiyo, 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 ndio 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 hiyo. Anaweka vishindo huyo, vishindo huyo, anayeharibu ndoa yako atetemeke sasa hivi. Anaweka vishindo huyo, anaweka vishindo huyo. Rekapasaka, randabasaka, hautojipigania, hautojipigania. Mamlaka anaiweka Bwana ndani yako. Hiyo, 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 rakapasaka, randabasaka, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Hautojipigania, hautojipigania mama yangu, hautojipigania. Hiyo mamlaka, hiyo mamlaka. Wachawi watetemeke, wachawi watetemeke, wasikie mamlaka hiyo kwenye ofisi hiyo unaofanya nao kazi, wanaozuia watetemeke. Hivyo vishindo hiyo, unakwenda kupokonya mali hizo, unachukua mali hizo, unaweka mateka maadui zako, unachukua mali hizo. Rekapasika, imeandikwa Isaya 45 mstari wa 3, rekapasaka, mimi Bwana Mungu nitakupa mali za gizani, mimi Bwana Mungu nitakupa mali pasiri, mimi Bwana Mungu nitakupa yaliyofichwa sirini, yaliyowekwa gizani. Kwa vishindo hivyo anza kumiliki, unamiliki, unamiliki. Wamekimbia waliokutesa, wamekimbia waliokutesa, wamekimbia, wameacha hazina, wameacha dhahabu, wameacha pesa, wameacha mume wako, wameacha mchumba wako. Pokea, wamekimbia kwa vishindo hao, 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 wameacha, wameacha, wamekimbia, wamekimbia. Raba ba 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 ba, rada ba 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 ba, rada ba ba ba, wamekimbia. Ha Rama Rabasa Randa basike, Randa basike, Randa basike, Randa basike, Randa basike. Sikia neno hili Mungu anatutangazia. Kuna watu tunakuja na ushuhuda. Nasikia neno hili mtu wa kamera, mtu wa media. Nalisikia neno hili, nalisikia neno hili, nasikia neno hili na linakuja na ushuhuda kwangu na kwako. Nasikia 45 Isaya mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani, nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Wakati wale wakoma wanaenda, wale Washami walikuwa na mali walizozishikilia, walikuwa na mali walizoshikilia zimewekwa gizani mahali pasiri. Walipokwenda walikuwa masikini, Walipokwenda walikuwa hana chochote, walikuwa wanateseka na njaa, lakini walipokwenda kukabili ile kambi ya maadui zao, ile kambi ya Washami, walitoka na historia yao imebadilika. Walitoka na utajiri wa kutosha, walitoka na dhahabu za kutosha. Vishindo hivi ambavyo Mungu ameweka ndani yako sasa vinakwenda kukupa mali ambazo zimefichwa mahali adui alichokishikilia ukakipokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo ya kuyamiliki malango ya adui na kumpokonya katika jina la Yesu Kristo. Utakuja na ushuhuda kwenye yale ambayo Mungu amekutendea kwa maombi haya. Naona ushuhuda wa watu hapa, na wewe uliko unapotutazama unakuja na ushuhuda, Mungu amenitendea jambo hili, amefanya hiki. Siku ya kesho utasimama na ushuhuda. Maombi haya sasa hivi, sasa hivi unayo mamlaka. Unapokwenda mahali popote, wewe umemiliki. Utaanza kuona adui zako wanasemezana, utaanza kuona watu wanakimbia maeneo, alafu wewe unachukua kirahisi. Kwa nini? Mungu ameweka kitu. Unatembea na utisho sasa hivi. Ardhi ya dunia nzima ina utisho, wewe una mamlaka, utamiliki, utamiliki chini ya uso wa dunia. Shalom, shalom. Tuko na maombi ya siku 120. Leo ni siku ya 8. Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia, tujifunze kwa pamoja na tuombe kwa pamoja. Wewe ni mshindi. Nakwambia kwa neno hili, hata kama kuna tenda yoyote ya kazi iliyotangazwa mahali popote, nenda. Mungu ameshakupa kumiliki mahali popote. Kwa neno hili, mume wa kwako aliyeshikiliwa mahali popote anarejea. Kwa nini? Ni neno la ushindi. Umepewa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante. Asante kwa neema yako. Umetupa neno, umetupa ufunuo. Bwana, tukuone kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mshangilie Bwana Yesu pale ulipo. Kesho yako yenye ushindi, kesho yako yenye ushindi. Naiona hiyo, naiona hiyo. Naitamkia ardhi, ardhi mahali popote walichokulisha kwa njia ya ndoto, mahali popote leo mafuta hayo. Daudi akapakwa mafuta, akaambiwa wewe ni mfalme. Walichelewesha hatua zako, lakini leo Bwana anaweka vishindo kwenye miguu yako, anaweka spidi ya kwenda kuyaendea maono na vile ambavyo Bwana ametaka. Roho ya mauti ndani yako iliyoua vitu, iliyoua vitu, iliyoua vitu, leo Bwana anaachilia neema hiyo, anaachilia uwezo huo. Raka pasaka, ndio huyo, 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 hiyo, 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 hiyo. Unaona, maona wasiwasi, unaona wasiwasi, kaanza kuonyesha, kaanza kuonyesha wasiwasi. Ndio hiyo sasa, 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 ndio hiyo sasa. Ninaongeza hiyo heshima iliyoibiwa, hiyo inarejea. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea. Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mkuu mwenye uwezo na mamlaka. Vile alivyotamani na vile anavyonyenyekea, yako mambo ambayo yameibiwa kwenye maisha yetu, viko vitu ambavyo adui ameviiba kwenye maisha yetu. Ee Bwana, uishie na unayeona siri. Ee Bwana, unayeishi na unaona siri, leo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, naendea malango mahali alipokulia na alipozaliwa. Yako mambo yanayotamkwa kwa ajili ya mtu Bwana, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya familia yako, malango ya ukoo mahali anapotoka, asili ya kwake, asili ya wazazi wake. Leo ninatamka Bwana kwa tendo hili, kuna namna alivyotamani ya kwamba Bwana mtumishi wa Mungu akaniguse na mimi niwe ni sehemu ya kupokea. Leo ninaamrisha kwa neema yako Bwana, Uliyeweka vishindo Bwana kwa wakoma, uliyeweka vishindo Bwana kwa wakoma, uliyesema Bwana mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu zetu tumemiliki Bwana. Leo ninaitangazia Tanzania, naitangazia Tanzania, nazitangazia ofisi zote, natangaza mahali popote mwanao huyo anapoweka nyayo za miguu yake leo, neema hiyo, ukuu huo, ribobobosaka randabasika, mauti naiamurisha sasa kwenye ardhi ya chia. Mungu anaweka vishindo, watainama utapita, watadondoka utapita, warabosika na bosaka. Naona wanainama, wewe unapita. Naona unainama, wewe unapita. Naona unainama, unakanyaga juu yao. Naiona kwa namna hiyo, naiona kwa namna hiyo, iko heshima, heshima mbele yako. Naiona hiyo, naiona wanainama, unapita juu. Naona unainama, unapita juu. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Raba sandabasika. Nasikia maneno ya kudharaulika kwa sababu ya jinsia ulionayo. Yule ni mwanamke, amna tu. Jasi na fani ni wanawake. Nasikia mtu mmoja anasema hivyo. Mungu anakupa neema ya ajabu ya huyo mtu ashuhudie ya kwamba kumbe inawezekana hata kwa mwanamke, kumbe sio wanaume tu, inawezekana, kwa sababu sisi ni roho. Mimi hii ambayo imetoka kwenye jinsia rabosika na bosika, kuna neema hiyo, kuna neema hiyo, kuna neema hiyo, kuna neema hiyo, ndio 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 hiyo. Wanainama adui zako, na kila kinachotamkwa kwa habari ya maisha ya kwako kinavunjwa hiyo. Pokea nguvu hiyo, pokea uwezesho huo, pokea, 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 pokea. Mikono, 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 mikono. Naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono. Mungu ananiambia anajiwekea hazina mbele yako. Utakamata fedha, utainua kazi za Mungu, utakuwa sehemu ya wafadhili ambao wanafadhili kazi ya Mungu. Mungu anapitisha utajiri na heshima ndani yako. Naiona hiyo haiwezi ikazulika, naiona hiyo haiwezi ikazulika. Rika basika, Mungu ameona moyo wako. Randa basika, Mungu ameona moyo wako, moyo wako, moyo wako. Sikiliza, umefika Geita, Mungu anasema umemfadhili Bwana. Najua kuna watu wamemfadhili Bwana, umemwezesha Bwana. Mungu ananiambia anatengeneza kicheko mbele yako. Liko jambo ambalo anatengeneza ndani yako. Lipo jambo ambalo linatengenezwa mbele yako. Hili utasema kweli mchungaji. Hili jambo nasema kuna kicheko mbele yako. Kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kukufadhili na yeye. Kuna tendo la kufadhiliwa na Bwana. Tendo la kufadhiliwa na Bwana ndio hilo. Hiyo, pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Neema hiyo ya kufadhiliwa na Bwana. Ipokee.